Okay. Umesema tunauliza maswali ya kwetu
Ya kwenu yanayomhusu madam.
Yes.
kwetu, eh?
Amewapa hiyo fursa.
Okay, sawa. Mimi nataka nifahamu kwanza, kutokana na zile story ambazo zilitokea kwenye mitandao ya kijamii, kuna pesa ilichangwa na Director Joan kwa kusema kwa ajili ya kununua gari. Nataka kufahamu gari ishanunuliwa ndio ambayo umekuja nayo hapo ama hapana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba najua uliumia sana. Yale maneno wewe kwa sasa hivi kuna namna yote yanazidi kukuathiri ama ushapoteza na umemove on?
Okay, kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitishwa. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand. So I just had to put a stop to it. So yeah, I did that na bas.
Okay, kwenye swali langu hapo kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapo.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever. Yes.
Swali la pili. Karibu.
Next.
Mbona kama anachukiwa hivi ila
MC mbona kama mchongwe?
Hamna, najaribu kuendana na muda. Kuna majukumu mengine yanatakiwa yaendelee,
na time.
Aha.
na madam kasema maswali matatu, kauliza mawili ya ziada.
Nitauliza, mimi nauliza swali fupi tu, swali fupi.
Naam, karibu.
Mimi nataka kuuliza baada ya yale kutokea baina yako wewe na Aristote, kuna watu wanaweza kuzungumza labda kuna ugomvi wowote baina yako wewe na Aristote mpaka ikapelekea yeye kuzungumza vile.
Ndio.
Baada ya Aristote kuwataka ulishia kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye page yako ya Instagram na kuzungumza maneno yale?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu.
Jamani,
Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime.
kwa nini?
Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal, alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So, I'm sorry, I'm not gonna do that.
Nina swali la nyongeza hapo.
Yes.
Vipi kuhusu sisi ambazo la
Nataka swali la sorry.
Nyongeza kidogo hapo hapo.
nyongeza nimesema ambalo linajaliza na kwa swali la
Nyongeza hapo hapo.
Swali nahisi naomba swali la mwisho
tatu.
Yes.
lije hapo. Umeuliza maswali mengi sana. You're getting carried away.
Karibu Yasin.
Naomba swali la mwisho kaka.
Okay, Wema Sepetu, nyota yako bado iko juu. Kutokana na situation ambayo ilijitokeza, kuna namna watu labda walikuwa wanataka wapime nguvu yako ikoje. Kupitia situation iliyojitokeza kwako wewe kwenye issue za branding, unajua leo umeanza kupata deals kama hizi. Umepata picha gani sasa kwenye brand yako na future yako sasa kuhusiana na kazi zako na maisha yako mapya kabisa?
Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote, kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermates lini? And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign. Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu atabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine.
Kwa kweli malizia la
Asanteni sana. Thank you.
Hataki watu wachimbe maisha yake kindakindaki.
Yeah.